Hallelujah. All right, can you greet your neighbor?
Salimie jirani yako,
Tell them you are welcome in the house of the Lord.
mwambie karibu katika nyumba ya Bwana.
So today,
Hivyo basi leo
we are going to learn about overcoming the orphan spirit.
tunaenda kujifunza namna ya kuishinda roho ya uyatima.
Overcoming the orphan spirit.
Kuishinda roho ya uyatima.
I said that about 90% of believers in the world
Nilisema kwamba karibu 90% ya waumini katika ulimwengu
are people that do not have confidence in God.
ni watu ambao hawana uhakika kwa Mungu.
They don't really believe in the love of God.
Hawaamini sana katika upendo wa Mungu.
They are people who are truly saved.
Kuna watu, ni watu ambao kweli wameokolewa,
They truly believe in Jesus Christ.
wanamwamini Yesu Kristo,
But they have not yet known the Father.
lakini bado hawajamfahamu Baba.
So they are controlled by a spirit of orphanhood.
Hivyo basi wanaongozwa na ile roho ya uyatima.
All right? So we need to define what the orphan spirit is like
Hebu tuende kufafanue hii roho ya uyatima ikoje,
so that we can be able to live above it.
ili tuweze kuishi juu ya hii roho.
So, an orphan spirit
Hivyo basi roho ya uyatima
is a mindset
ni hali ya akili
characterized by feelings of abandonment, rejection, and a lack of belonging.
ambayo inaonyeshwa na ile hali ya kujisikia kwamba umeachwa, umekataliwa na wewe hauhusiki kwenye familia. Na mara nyingi sana huwa inatokana na matukio ambayo yametokea katika maisha, matukio mabaya katika maisha.
So the bad experiences that you get from being raised at home,
Hivyo uzoefu wako mbaya, matukio mabaya yaliyotokea kwenye familia yako
they form a mindset within you
yanakutengenezea hali ya akili
that makes you feel like you are not part of the family, even though you have been saved by God.
inakufanya wewe ujisikie hauko katika familia ingawa wewe umeokolewa na Mungu.
So that is called a spirit of orphanhood.
Hiyo basi ndio roho ya uyatima.
And as we are speaking right now,
Hata hivyo, wakati tunaendelea kuongea,
there are many of us in this place that are controlled by a spirit of orphanhood,
kuna wengine wetu miongoni mwetu ambao wanaongozwa na hii roho ya uyatima
which makes you to not be confident before God.
inayokufanya wewe usiwe na uhakika mbele za Mungu.
And I have to tell you,
Hebu nikwambie,
it's far more important that you're confident before God than before men.
ni jambo la muhimu wewe ukawe na uhakika mbele za Mungu hata kuliko kuwa na uhakika mbele za watu.
Okay? Your confidence has to start when you are in front of God. How do you feel?
Uhakika wako uwe unapokuwa mbele za Mungu, unajisikiaje?
All right. So this, the opposite of a spirit of orphanhood
Sasa kinyume cha hiyo roho ya uyatima
is a spirit of sonship.
ni ile roho ya uwana.
So the spirit of sonship
Ile roho ya uwana
is the operation of the Holy Spirit
ni matendo ya kazi za Roho Mtakatifu
which makes a believer
ambayo inamfanya huyu muamini
to recognize God as his Father
amtambue Mungu kama ni baba yake.
and you as his child.
Sasa wewe kama mtoto wake,
It's a mindset that gives you confidence
ni hali ya akili ambayo inakupa wewe uhakika,
so that you are empowered by the grace of God.
ambayo imetiwa nguvu na rehema za Mungu.
And it gives you a deep knowing of God's unconditional love for you.
Inakupa sasa wewe ufahamu wa kina kwa ule upendo juu yako,
Okay? That God truly loves you.
kwamba kweli Mungu anakupenda.
Now, when I say knowing,
Naposema kufahamu,
we are not talking about just a mental attitude, right?
sio ile hali tu ya kiakili,
We are talking that it has affected every area of you.
ni kwamba umeguswa kila eneo la maisha yako.
In the Bible,
Katika Biblia,
when the Bible says Adam knew Eve,
Biblia inaposema kwamba Adam alimjua Hawa,
it does not mean he knew her name.
Sio kwamba alilifahamu, alikuwa anatambua jina lake.
It means far more than that.
Inamaanisha zaidi ya hapo.
Because the knowing of those two people produced children.
Kwa sababu kufahamiana kwa watu hawa kulisababisha watoto wakatokea.
It's a deep experience.
Ni uzoefu wa kina sana.
So when we say you know the love of God, it means it has gone so deep, you know truly that God loves you.
Tunaposema kwamba wewe unamfahamu Mungu, inamaanisha kwamba ule upendo umeingia kwa kina ndani yako.
You know that truly God loves me.
Unatambua kabisa kwamba Mungu ananipenda.
For example,
Kwa mfano,
do you believe that you're a woman or a man, or do you know that you're a man or a woman?
je, wewe unajiamini kwamba wewe ni mwanamke au mwanaume, au kweli una uhakika kwamba wewe ni mwanaume au mwanamke?
Eh? There's a difference between believing something and knowing something.
Kuna tofauti ya kuamini kitu na kukifahamu kile kitu.
Yeah? Okay? I know I'm a man.
Mimi najitambua kwamba mimi ni mwanaume.
I don't believe, I know it. It's deep there.
Siamini kwamba mimi ni mwanaume. Ndani yangu kabisa najua kwamba mimi ni mwanaume.
There is complete evidence that I'm a man.
Kuna ushahidi kamili kwamba mimi ni mwanaume.
So there is a place where a person gets to know that truly God loves me.
Hivyo basi mtu anaweza kafika mahali ambapo akafika kwamba kweli Mungu ananipenda.
That's what we want for each and every person here.
Ndio kitu ambacho tunamtakia kila mtu mahali hapa,
That you should come to a place with full confidence you can be able to say, I know God loves me.
ili ufikie mahali pa uhakika kabisa kwamba Mungu ananipenda mimi.
Bila shaka, Mungu ananipenda.
Ananipenda.
So,
Hivyo basi
let's go to the book of John.
twende kwenye kitabu cha Yohana.
Not the scripture which is showing there. Right, let's see. Oh, all right. Yeah, no, the same one. John chapter 14, verse 6.
Yohana 14 na ule mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Andiko linasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Okay. Jesus says, I am the way,
Yesu anasema mimi ni njia, ni kweli
I am the truth, I am the life.
na ni uzima.
No one comes to the Father
Hakuna mtu anamwendea Baba
except through me.
bila kupitia kwangu mimi.
In other words, knowing Jesus as the Savior is not the end.
Kwa maana hiyo inamaanisha hivi, kumfahamu Yesu kama Mwokozi sio mwisho wa habari.
God wants us to come to know the Father.
Mungu anataka tumtambue Mungu kama Baba.
I don't know if you're understanding. Jesus says, I am the way.
Yesu amesema mimi ni njia.
The way to what? The way to the Father. If you want to know the Father, you have to come through me. He is not the end.
Njia ya kwenda wapi? Ni njia ya kwenda kwa Baba. Na hapo sio mwisho.
You have to continue the journey until you get to know the Father.
Lazima uendelee na safari mpaka pale utakapofika kumfahamu Baba.
Okay? Because the deepest needs that you have as a man
Sawa. Sasa mahitaji makubwa kabisa ambayo wewe unayo kama mtu
are going to be satisfied when you come to know the Father.
yatenda kutimilizwa baada ya wewe kumfahamu Mungu kama Baba.
Okay?
Sawa.
We spoke about the one big need that all of us here have is a need for identity.
Tulizungumzia kwamba hitaji moja ambalo kila mmoja wetu hapa analo, tulisema kwamba ni utambulisho.
The way like you have a hunger for food, all of us in our souls, we have a need for identity.
Kama vile unavyokuwa na uhitaji wa chakula, wote tunatakiwa tufahamu utambulisho wetu.
We have to know who we are in Christ.
Lazima tujitambue sisi ni nani katika Kristo.
And you will get to know that when you come close to the Father.
Sasa utafikia hiyo hali ya kumfahamu Mungu utakapokuja karibu kuwa na Mungu.
So knowing God as your Savior is just the beginning. There is a journey to continue on to.
Basi kumfahamu Mungu kama Mwokozi wako ni mwanzo tu wa kuendelea kumfahamu Mungu wako.
You have to keep on going deeper
Lazima uendelee kuendelea katika kina
until the knowledge of the Father's love fills your soul.
Mpaka ufahamu wa kumfahamu Mungu kama baba yako unajaza nafsi yako.
So Jesus says, I am the way.
Yesu ambaye anasema kwamba mimi ni njia.
But the destination is the Father. But the destination is the Father.
Yesu amesema mimi ni njia, lakini mwelekeo wetu safari kuishia kwa Baba.
The way the Godhead is like, the way God is like,
Mungu alivyo,
the Father makes the decisions.
Baba anatoa maamuzi.
The Holy Spirit is the power that brings the decisions to fruition.
Roho Mtakatifu ni ile nguvu sasa inayoleta matunda.
Jesus is the one that does the operations.
Yesu sasa ndio anafanya kazi.
So your destiny
Hivyo basi hatima yako kama mtu
as a person is in the heart of the Father.
iko katika moyo wa Baba.
And if you don't grow in your sonship,
Basi kama hautaendelea kukua katika ule uwana,
you may die without fulfilling it.
basi unaweza kufa kabla hujatimiliza hatima yako.
You need to come to know God as a father.
Lazima ufike mahali pa kutambua kwamba Mungu ni Baba.
Now, God as Father,
Mungu kama Baba
He has different responsibilities.
ana wajibu tofauti tofauti.
He can provide for you.
Anaweza akakupa mahitaji yako,
He can discipline you.
anaweza kukuadhibu,
But there is a part of affection.
lakini kuna ile njia ya mahusiano ya karibu,
I don't know what's that.
ya upendo,
Affection.
ule kuonesha upendo,
Yes.
kuonesha upendo wa ndani,
That you can get to know him and talk to him.
ili kwamba unaweza ukamfahamu na ukaweza kuzungumza naye,
That you can ask questions and he can answer you back.
na kwamba unaweza ukamuuliza maswali na yeye akakujibu.
I mean, these things I was not taught when I became born again.
Haya mambo sikufundishwa nilipozaliwa mara ya pili.
All I knew is I have to do evangelism and do that. So what I did was I was working for God.
Nilichotambua ni kwamba kwenda kushuhudia na kufanya kazi kwa ajili ya Mungu.
I did not know him.
Sikumfahamu.
You know the difference with Moses?
Sasa tofauti na Musa,
God did not send him until God revealed himself to Moses.
Mungu hakumtuma Musa mpaka pale alipojifunua kwake.
It's very important to know the one you're talking about.
Ni jambo la muhimu sana kumfahamu yule mtu ambaye unazungumza habari zake.
There was one time when I got the confidence that truly if I die today, I know I'm going to heaven.
Kuna siku moja nilipata uhakika kabisa kwamba nikifa leo nitaenda mbinguni.
There was something that happened in my heart. I knew that truly if I die on the road there, I'm going to heaven.
Kuna kitu kilitokea katika moyo wangu, nikajua kwamba nikifa tu hapa barabarani naenda zangu mbinguni.
And when a person who knows that is speaking to somebody who is not born again, you can see there's a difference.
Sasa kama mtu huyu ambaye ana uhakika anaongea na mtu mwingine tofauti, utajua tofauti kati ya watu wawili.
So you need to get to know God.
Hivyo basi wewe inakupasa ufike mahali pa kumfahamu Mungu.
All right? Now, Matthew 11, verse 28 and 29.
Mathayo 11 mstari wa 28 na 29.
Now, Jesus says, I'll read in English, come to me, all who labor and are heavy laden.
Njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa.
You can look for it while I'm reading.
Okay.
Okay, you find. Okay, yes.
11:28 29.
Come to me, all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
All right. So be it. The first thing that Jesus says is, I will give you rest.
Jambo la kwanza ambalo Yesu amezungumza, anasema nitakupa kupumzika.
Okay, so he is the one that gives you rest.
Yeye ndo anakupa starehe, kupumzika.
That's the first one.
Jambo la kwanza.
And then he continues.
Na baadaye anaendelea,
Okay, continue.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Uh-huh. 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 And then, now, there are two things here, different.
Hapa kuna mambo mawili tofauti.
Jesus says, for the first time, I will give you rest.
Kwanza Yesu anasema nitawapa pumziko.
And then he says, take my yoke upon you,
Anasema jivike nira yangu, jifunze kwangu.
learn from me. And then he says, you will find rest.
Na baadaye anasema wewe utapata raha.
So there are many people that have been given rest by God, but they have not found rest for their souls.
Kuna watu wengi ambao wamepewa pumziko na Mungu, lakini hawajapata raha nafsini mwao.
Their spirit has been transformed,
Roho zao zimebadilishwa,
but their mind is yet to be transformed.
lakini bado akili zao zinahitajika kubadilishwa.
God does the work in the human heart,
Mungu anafanya kazi katika moyo wa mtu.
but there is a need for you to make a decision for the transformation of your mind.
Basi sasa kunabakia wewe hitaji yako kwako wewe ufanye mabadiliko katika akili yako.
I'm telling you, it will make a very great difference in your life if you take the word of God very seriously.
Nakwambia kwamba yatatokea mabadiliko makubwa sana ukilichukulia neno la Mungu kwa umuhimu wake.
How a person becomes a disciple is when you take the word of God seriously.
Mtu anafanyika kuwa mwanafunzi wa Mungu utakapochukua neno la Mungu katika kulimaanisha sana.
Okay? The thing that turns one to be a disciple is the reading of the word and prayer. Those two things, they cause a person to become a true disciple.
Jambo ambalo linabadilisha mtu awe mwanafunzi wa Mungu ni kuchukulia neno la Mungu kwa makini na maombi.
So we have a lot of people in church
Hivyo tuna watu wengi kanisani
that don't take the word of God seriously.
ambao hawalichukulii maanani neno la Mungu.
Jesus says, there is a rest for your souls.
Yesu amesema kuna pumziko kwa ajili ya nafsi yako.
There is a rest for your souls.
Kuna pumziko kwa ajili ya nafsi yako.
Now, ask your jirani, are you at rest?
Muulize jirani yako, je, uko kwenye pumziko?
That one is shindering to answer. It's probably is not at rest.
Kuna mmoja ameshindwa kujibu, labda hajafikia kwenye hilo pumziko.
All right. All right. Sons
Wana
are the ones that give a true expression of the face of the invisible God.
ndio wanatoa picha nzuri ya ule Mungu ambaye haonekani.
Okay? Yes. Sons.
Wana, watoto wale,
What is not the best word? One, yes. Okay. Just, yeah.
wana
Yes. Give a full expression
ndio wanatoa taswira kamili
of the face of the invisible God.
ya uso wa Mungu ambaye haonekani.
In the book of Hebrews,
Katika kile kitabu cha Waebrania,
the Bible says Moses was a servant.
Biblia inasema kwamba Musa alikuwa
He was a servant.
mtumishi,
With all the power that we saw through Moses, he was just a servant.
na nguvu yote iliyojidhihirisha katika Musa, Musa alibakia tu kuwa mtumishi.
He could not reveal to us exactly how the Father is like.
Asingeweza kutufunulia sisi Mungu Baba anaonekanaje.
Because no matter how good a servant is in the house, he does not know everything.
Haijalishi mtumishi au mtumwa mzuri sana pale nyumbani, hawezi kuonesha kila kitu.
He does not look like the people that we are working for.
Hawezi kuonekana kama watu anaowatumikia.
It's true, yeah?
Sawa?
Yeah. You may love him, you may love her, but he's a servant.
Unaweza ukampenda huyo wa kike au wa kiume, lakini anabaki tu kuwa mtumishi.
One day he can decide, I'm going away.
Siku moja anaweza kaamua kwamba mimi najiondokea,
There is someone else, his tajiri is paying him more money.
kuna mahali nitapata mshahara mkubwa, nafuata huko.
He can leave.
Anaweza kaondoka.
Because he's a what? He's a servant.
Kwa sababu nini? Yeye ni mtumishi tu.
So when God decided to show himself in all his full capacity,
Sasa Mungu alipoamua kujionyesha yeye katika uwezo wake wote,
he sent to us a son.
akamtuma kwetu mwana.
Jesus came and told us the face of God.
Yesu akaja akatufundisha sura ya Mungu.
He fully expressed what God is like.
Alifunua kabisa jinsi ambavyo Mungu alivyo.
So when Moses said we have to stone people who sin,
Hivyo Musa yeye alisema tuwapige mawe watu wanaotenda dhambi.
Jesus came and said, no, I am the one to show him compassion.
Yesu akaja hapa akasema hapana, mimi nitakuja kuonesha huruma zangu.
In the same way,
Kwa namna hiyo hiyo,
you, all of us here who are born again,
wewe na wote ambao tuko mahali hapa ambao tumezaliwa mara ya pili, sisi ni wana wa Mungu.
we are sons of God. We have to mature in our sonship.
Lazima tukue katika ule uwana wetu.
When you mature, you are going to be able to express the fullness of what God is like to people.
Ukikua utakuwa na uwezo wa kujidhihirisha jinsi ambavyo Mungu alivyo mbele za watu.
If you are immature,
Kama wewe umekomaa, umekuwa.
if you are young, like you are not matured, you still have the nature of God within you.
Kama wewe bado hujakuwa, bado mdogo, kweli una asili ya Mungu ndani yako,
But you have not truly expressed what God is like to people. They cannot be able to see him.
lakini bado utakuwa hauna uwezo wa kumdhihirisha Mungu kama alivyo.
It's only sons that have matured that can be able to express the fullness of God.
Ni wale tu watoto ambao wamekuwa ambao wanaweza kumdhihirisha Mungu.
Only sons can allow the destiny God dreams in them to fully be fulfilled.
Ni wana tu ambao wanaweza kuruhusu matarajio ya Mungu na ndoto kwa ajili yao yaweze kutimilika.
Okay? If you still have an orphan spirit,
Kama bado wewe unasumbuliwa na ile roho ya uyatima,
you cannot fully express who God is like.
huwezi kudhihirisha inavyobidi Mungu alivyo.
And the dream that God has for you, it will not be fully materialized.
Na ile ndoto ambayo Mungu amekuwekea ndani yako haitafunuliwa kufikia ukamilifu wake.
So there is a need for us to grow.
Hivyo tunahitaji sisi tukue.
Right. So God's idea
Wazo la Mungu
is that first of all, he would give us his image.
kwamba atatupa sisi sura yake.
Okay? It's there if you can see. There, God has given us his image.
Mungu ametupa sura yake.
And in his image, we tend to become sons of God.
Katika sura yake sasa tunaenda kubadilika kuwa wana wa Mungu.
And then as sons, we become heirs.
Sasa kama wana wa Mungu tunakuwa warithi.
And then because of the urithi, we become people of dominion.
Sasa kwa sababu tumeshakuwa warithi, basi sasa tunafika mahali pa kutawala.
So God's intention is that all of us here are going to become dominators.
Nia ya Mungu kwetu sisi wote mahali hapa kwamba tutaenda kumiliki.
Okay, now let's read the Bible.
Hebu tusome Biblia.
Romans chapter 8,
Warumi mlango wa 8
29 and to 30.
na ule mstari wa 29 na 30. Warumi mlango wa 8 mstari wa 29 na 30. Neno linasema hivi: na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Verse 30, 30.
Samahani, nianza 30, natakiwa kuanza mstari wa 29.
Yes.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Okay, let's stop there. On Friday, I said this thing. It's very important.
Ijumaa nisema hili jambo la muhimu.
Jesus is the standard
Yesu ndio kiwango
on which God measures.
ambacho Mungu anatumia kupima.
So if we want to measure the accuracy of a Christian,
Sisi tukitaka kupima uhakika wa Mkristo, ufanisi wake ukoje,
we measure him against the standard of Jesus Christ.
tutampima huyu Mkristo kulingana na kiwango cha Yesu Kristo.
How close are you to the way Jesus is like?
Je, wewe uko karibu kiasi gani ambavyo Yesu alivyo?
So the reason why God called you to become his child
Sababu ambayo Mungu alikuita wewe uwe mwana wake
is to be transformed
Ili wewe ukabadilishwe
and become like Jesus Christ.
na ufanyike sasa kama Yesu Kristo.
For example, when Jesus was celebrated by people
Kwa mfano, Yesu alipokuwa anashangiliwa na watu
and they wanted to make him a king,
na walipotaka kumfanya awe mfalme, Yesu alikataa,
Jesus refused. Because his identity was not based on a position given by men.
kwa sababu utambulisho wake haukuwa unategemea kukubaliwa na watu.
Okay? When people did not agree with him,
Wakati watu hawakukubaliana naye,
Jesus was not shaken.
Yesu hakutikiswa,
Because his identity was fixed on something else bigger than what was happening.
kwa sababu utambulisho wake ulikuwa umesimama katika kitu kikubwa kuliko yale yalikuwa yakitendeka wakati ule.
So there has to be a transformation in our heart
Hivyo basi tunatakiwa kutokea mabadiliko katika mioyo yetu
until your identity is based on something on the inside that is so deep.
mpaka sasa utambulisho wako sasa ukae uegemee kwa kitu cha kina.
So God has made you in his image.
Mungu amekufanya wewe kwa mfano wake, amekuweka kando
He has set you apart so that you will become his son
ili kwamba wewe ufanyike mtoto wake na uingie katika urithi wake.
and get into his inheritance. There is something that God has prepared for each one of us, so specific for you.
Kuna kitu maalum ambacho Mungu ameandaa kwa kila mmoja wetu
As long as you are breathing,
wakati bado wewe uko hai.
there is something special that God has made specifically for you.
Kuna jambo maalum ambalo Mungu amelitenga kwa ajili yako.
You have to start seeing yourself that you are important in the eyes of God.
Lazima uanze kujiona sasa hivi kwamba wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu.
Okay?
Sawa?
That's the reason why the devil is against you.
Ndio maana shetani anakupinga,
Because you are showing the face of what God is like.
kwa sababu wewe unatoa taswira ya Mungu alivyo.
And as we said, the devil is an orphan spirit.
Kama tulivyosema, shetani ni roho ya yatima.
He wants people to be focused on being slaves to him.
Anataka watu wajiangalie kwamba wao ni watumwa tu.
Now, what are the characteristics of an orphan spirit?
Sasa ni tabia zipi za roho ya uyatima?
All right? Number one,
Ya kwanza,
feelings of abandonment and rejection.
ile hali ya kukataliwa, ile hali ya kuwa mpweke na kukataliwa,
Okay? Insecurity and feelings of unworthiness.
kuwa na hisia kwamba wewe hauko salama na kwamba wewe haustahili,
Insecurity
kujisikia kwamba hauko salama
and feelings of unworthiness.
na kujisikia kwamba wewe haustahili, haufai.
Haufai. When you stand before God,
Ukisimama mbele za Mungu
you begin by saying, God, who am I? Right? Who am I to stand before you?
unasema kwamba mimi ni nani nisimame mbele zako?
You know, that one is not humility. Yeah?
Huo sio unyenyekevu.
Uh-uh. That one is inferiority.
Hapana. Hiyo ni kujisikia wewe haufai.
Yeah. Sisi tuko kama mapanzi mbele yako.
Mi niko kama panzi tu mbele zako, kama mdudu.
No. Yes. What's an ant in Swahili? Ant.
Anti ni siafu au sisimizi.
Yes.
Sisimizi.
Yes. So some people used to pray like that in Mara. Oh, tuko kama sisimizi mbele yako. Oh.
Mimi niko kama sisimizi mbele zako.
And in their hearts, anajisikia kwamba mimi ni mnyenyekevu sana sana.
Alafu moyoni anajisikia kama yeye ni mnyenyekevu sana.
No, that's inferiority. God does not like that.
Mungu hapendi hiyo hali ya kujisikia mnyonge.
You know, yes. God has made you his son. You are a special person before him.
Mungu amekufanya wewe ni mwanae, wewe ni mtu maalum mbele zake.
One of the things that God calls us is an ambassador.
Jambo lingine ambalo Mungu anatuita sisi wawakilishi,
It's not that one.
mabalozi.
Yes.
Sorry.
Yes. An ambassador.
Balozi.
Now, you know, an ambassador,
Unafahamu balozi?
He does not pay for anything.
Yeye halipii kitu chochote.
Yes. As long as you're an ambassador.
Wewe tu ukiitwa balozi,
If you have a dog, even at the veterinary, they pay for you.
hata
Your country, where you're coming from, they pay for everything.
kama unafuga mbwa, yule mbwa atatunzwa na.
If you have children and you have a juku in the other country, they will pay for everyone for them to go to school.
Basi ukiwa kazini kwako wewe kama balozi, kama una wajukuu na watoto wanasoma, gharama yote inalipiwa na serikali.
Your job is to represent the country, and the country represents you. They make sure that you're taken care of.
Kazi yako wewe ni kuiwakilisha nchi yako na kila kitu wanakigharamia.
I'm telling you, you have to pray. They have to make you an ambassador.
Hebu omba na wewe ufanyike wewe balozi. Amen.
I'm telling you, if the government can appoint you as an ambassador, your life is safe. You have no problems anymore.
Nakwambia kabisa, kama serikali watakuchagua wewe balozi, basi maisha yako yatakuwa mazuri na maombi yako vile vile yatabadilika.
Your prayers will change. You pray for the lost, you will not pray for money anymore.
Utawaombea waliopotea badala ya kuombea upate pesa.
So God says we are ambassadors of the kingdom of heaven.
Hivyo basi Mungu anasema sisi ni mabalozi wa ufalme wa mbinguni.
If you can understand that, it will change the way you behave.
Ukitambua hilo, basi utaenda kuwa na tabia tofauti.
Okay? Now, if you come and say, Mungu, mimi ni nani kwako?
Mungu, mimi ni nani kwako?
You realize now how you are defeating yourself?
Utatambua jinsi gani wewe unajishusha mwenyewe.
That's not humility. It's inferiority, and God hates it.
Huo sio unyenyekevu, hiyo ni hali ya kujiona mbaya, na Mungu anachukia hilo.
So, feelings of unworthiness.
Kwa hiyo ile hali ya kujisikia kwamba mimi sistahili
It's a sign of a spirit of orphanhood.
ni ishara ya ile roho ya uyatima.
Now, the last one there.
Ya mwisho pale,
Oh, okay, let's do the third one. Sorry.
hebu tuangalie ile ya tatu.
Striving for approval, insecurity, and the feelings of unworthiness, the one we are talking about. Yeah.
Ya pili ni kukosa hali ya usalama na kujisikia kwamba wewe haustahili.
Okay. Okay. The third one, striving for approval and validation.
Ya tatu ni ile hali ya kujitahidi sana ili watu wakutambue na wakuheshimu, wakukubali.
Yes.
Okay.
You want acceptance of people.
Wewe unataka watu wakukubali.
It's a sign that there is a spirit of what? Orphanhood.
Ni ishara kwamba wewe una roho ya uyatima.
Now, the one I want to concentrate on is that last one.
Sasa hii ya mwisho nitachukua muda tuiangalie.
Perfectionism. Yes.
Ile mtu anataka,
Oh, yeah, yes, I will do it. I will do it. But let's start with this one first. Yeah. Perfectionism and self-criticism.
kuna ile hali mtu anataka afanye vitu vilivyokamilika na kujilaumu sana mwenyewe binafsi, kujihukumu sana wewe binafsi.
Yes, self-criticism.
Ni kujihukumu mwenyewe binafsi.
Now, this is something I have to repeat.
Hebu nirudie.
If you're going through a problem,
Kama unapitia tatizo fulani
and if the first thought that comes into your mind is, God, nimekosea nini?
na kwamba wazo la kwanza linakuja akilini mwako, unamuuliza Mungu, nimekosea nini Mungu?
If you have that mindset,
Kama una hiyo hali ya akili,
then you have to understand that you are struggling with this spirit.
sasa uweze kutambua kwamba wewe unapambana na hii roho ya uyatima.
You self-criticize.
Wewe unajilaumu mwenyewe.
You feel like everything that happens to you is because of a problem inside of you.
Unafikiria kwamba kila kitu kinachokutokea kwamba wewe una tatizo fulani.
Okay? There has to be a change.
Lazima yatokee mabadiliko.
Because you are in Christ,
Sasa wewe kwa sababu uko ndani ya Kristo,
persecution will come.
kuteswa kutatokea.
It does not mean that you have done anything bad. No, things will just happen.
Haimaanishi kwamba wewe umefanya kitu kibaya, mambo yatatokea tu.
Because you are in a different kingdom and the devil does not like you.
Sasa wewe kwa sababu uko katika utawala mtofauti, shetani ataenda kukuchukia.
So when something happens,
Kama kitu kinatokea,
it should not be your thought that, God, what have I done?
isiwe sababu kwamba Mungu nimekosea nini?
What dhambi have I committed?
Nimetenda dhambi gani?
I think this is a common problem to a lot of people.
Nafikiria kwamba hili ni tatizo kwa watu wengi hapa.
When Job had his problems,
Ayubu alipopitia matatizo yake, rafiki zake wakaja
his friends came, and the argument
na wakawa wanazungumza.
which they gave to Job is that you have sinned, that's why these things have happened.
Wakawa wanamwambia kwamba wewe umetenda dhambi, ndio maana haya mambo yamekupata.
And Job was saying that there is nothing that I've sinned.
Ayubu akasema mimi sijatenda dhambi yoyote.
And actually, was there a sin that Job had committed?
Je, Ayubu alikuwa ametenda dhambi?
No.
Hapana.
Actually, it was because God was boasting about him, that's why the problems came.
Unajua matatizo yalikuja kwake kwa sababu Mungu alikuwa anajilingia kwa Ayubu. Anajisifia kwa Ayubu.
Okay? So, problems are not a sign that
Hivyo basi matatizo sio ishara
you are in problems with God.
kwamba wewe una matatizo na Mungu wako.
Actually, the more serious you are with your faith, it seems like the more the problems come to you.
Unajua inakuwaje? Wewe ukiwa umetia maanani sana katika imani yako, ndivyo utakapopata matatizo mengi.
Yeah, because you only... A fish does not see pressure when it is swimming downstream.
Unajua samaki akiwa anaogelea kuelekea na mkondo wa maji huwa hapati shida.
It's when you are swimming upstream, that's when the problems come.
Ila sasa ukianza kuogelea dhidi ya mkondo wa mto, kupishana nao, kwenda kinyume na ule mkondo wa mto wa maji,
That's when the problems come.
ndipo matatizo sasa yanaanza.
So if everyone in your office likes you,
Kama kule ofisini kwenu kila mtu anakupenda, basi kuna tatizo.
maybe your faith is not very good. You are not showing your faith very well.
Inawezekana imani yako haijakaa vizuri sana.
Me, I was once chased from school because of prayers.
Mimi niwahi kufukuzwa shuleni kwa sababu ya maombi.
Yes.
Ndio.
Not because we were smoking, no, because we were praying. They once chased.
Sio kwamba tulikuwa tunavuta bangi, lakini kwa sababu tulikuwa tunafanya maombi.
I was at a Catholic secondary school, so
Nilikuwa katika shule ya Kikatoliki.
and they shouted, who told you that you have to shout for God to see, to hear you?
Nani alikwambia uanze kuomba kwa sauti mahali hapa?
All right. So, you should not have this mentality
Hivyo basi hatutakiwi na kuwa na aina ya akili hii
that God is punishing you when you're passing through a problem.
kwamba Mungu ananiadhibu wakati unapopitia matatizo.
I mean, God is not like that.
Mungu hayuko hivyo.
I mean, if you read the stories of Israel,
Ukisoma hizi habari za Wanaisraeli,
the way they rebelled against him,
kiasi walivyo kwenda kinyume chake,
until one time God said, I'm going to kill all of them.
mpaka siku moja Mungu akasema nitaenda kuwaua wote.
And Moses says, no, please God, don't do it.
Na Musa akasema tafadhali Mungu usifanye hivyo.
And God listened to him.
Na Mungu alimsikiza Musa.
You know, that God who is so compassionate like that, you think he can be just punishing you every day?
Sasa wewe fikiria, huyu Mungu mwenye huruma unafikiria atakuwa na kuadhibu kila siku?
Huh? You know, that's the problem, because our mentality is thinking in a different way.
Unajua ni tatizo kwa sababu akili yetu inafikiria kwa namna fulani ya maono, ya kuangalia vitu.
All right. Now, the other thing there is isolation and loneliness.
Jambo lingine hapa ni kujitenga na upweke.
Now, for me, this was a very, very serious issue.
Kwangu mimi hili lilikuwa tatizo kubwa,
Because I was lonely even when I'm in a group of people like this.
kwa sababu nilikuwa pweke hata nikiwa miongoni mwa kundi la watu.
Being in a group of people does not mean that you feel included.
Kuwa miongoni mwa kundi la watu haimaanishi kwamba umekubaliwa katika ile kundi.
So it was a very serious issue
Hivyo ilikuwa tatizo kubwa kwangu
until God began to heal it.
mpaka Mungu alipoanza kuniponya hiyo hali.
There is a difference of being alone and being lonely.
Kuna tofauti ya kuwa pekee na kuwa mpweke.
Adam was alone, but he was not lonely. Adam.
Adamu alikuwa peke yake, lakini hakuwa mpweke.
If the reason why you want a relationship is because you are lonely,
Sasa kama wewe unataka mahusiano kwa sababu uko mpweke,
you are not going to enjoy the relationship.
huwezi kwenda kufurahia hayo mahusiano unayoyataka,
Because you are going to try to use the other person to fill the gap that you are feeling in your heart.
kwa sababu utahitajika kumtumia huyu mtu ili azibe ile pengo ambalo unalo.
So you have to turn to God first until God has to fill it first.
Kwanza mwelekee Mungu ajaze hilo huo upweke.
All right. Next slide. One of the other big things
Jambo lingine kubwa
which is a problem with a person struggling with a spirit of orphanhood
ambayo linamtatiza mtu ambaye anagandamizwa na hii roho ya upweke ya uyatima,
is that you focus on performance and not relationship.
wewe unakazia mkazo kufanya vitu badala ya kukazia mkazo mahusiano.
I gave an example the other day
Siku nyingine nilitoa mfano,
of this man who had a very strange talent
huyu mtu ambaye alikuwa mahiri sana,
that every day before work,
siku kabla ya kazi
he would give a list to his wife.
angetoa orodha fulani kwa mke wake.
You have to sweep.
Lazima ufyagie, ufue nguo, ufanye hiki.
You have to fua nguo. You have to do this. And when he comes back, he will check everything if it has been done.
Na akirudi pale nyumbani basi anaanza kuangalia kama kila kitu kimeshafanywa kazi.
Is that a marriage?
Je, hiyo ni ndoa kweli?
You know, some believers are like that.
Kuna baadhi ya waumini wako hivyo.
They believe Christianity is a list of do's and don'ts.
Wanaamini kwamba Ukristo ni kwamba ufanye hiki na hiki, usifanye hiki na hiki na hiki.
But there is no heart-to-heart relationship between them and God.
Lakini hakuna ule uhusiano kati yao na Mungu, uhusiano ule wa kimoyo.
So a person who has this mentality
Hivyo basi mtu mwenye msimamo wa namna hii
can do a lot of things for God.
anaweza kumfanyia Mungu vitu vingi,
But in his heart, there is an emptiness which is there.
lakini ndani ya moyo wake kuna upweke, kuna utupu.
Because his focus, he gets his validation from the things he's doing.
Kwa sababu yeye anapata utambulisho wake kwa vile vitu ambavyo amevifanya,
But he does not know the God that he's serving.
lakini hamfahamu yule Mungu anayemtumikia.
And the way God wants it, he wants you to know him first.
Mungu anataka hivi, anataka kwanza wewe umfahamu.
I mean, imagine God waited for 40 years just to reveal himself to Moses.
Hebu fikiria, Mungu alisubiri miaka 40 ili aweze kujifunua kwa Musa.
And he could not send him before that.
Na kabla ya hapo alishindwa kumtuma.
God is more concerned about you knowing him.
Unajua Mungu anataka sana umfahamu yeye kwanza.
Let's open the book of John, chapter 17, verse 3.
Hebu tukaangalie kitabu cha Yohana mlango wa 17 na ule mstari wa
3.
3.
17, 3, yes.
Is John 17.
17.
Okay.
17,
Yohana 17
mstari wa 3.
na ule mstari wa 3. Neno linasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Okay, and this is what? Eternal life.
Na huu ndio uzima wa milele.
Now, when you read it in Swahili, eternal life is not long, long, long life like that.
Unajua, ukisoma katika tafsiri ya Kiswahili hii neno halionyeshi kwamba ni muda mrefu sana.
Eternal life is quality life, not long life.
Uzima wa milele sio muda mrefu sana, isipokuwa ni maisha ya uthamani, maisha yenye thamani.
Yes. Okay? Jesus said, I have come that they may have life and life in abundance.
Yesu alisema nimekuja ili wawe na uzima, uzima tele.
So that uzima te is not long life, it's a quality life.
Uzima tele haimaanishi kwamba ni muda mrefu sana, lakini ni muda wa thamani, muda ambao una thamani kubwa,
Not muda. Maisha.
maisha yenye thamani kubwa.
Yes. Yes.
Sawa.
You know, before you became saved, see, you were alive, eh?
Kabla hujaokoka si ulikuwa
Uko hai.
uko hai?
Yes, you are alive.
Uko hai.
You had a life before you came to Christ.
Ulikuwa na maisha kabla hujaja kwa Kristo.
And some of you thought you were enjoying life.
Na wengine mlikuwa mnajifikia mnafurahia hayo maisha.
Okay? But the day you became saved,
Lakini siku ulipookoka,
God put a different form of life within your spirit.
Mungu aliweka namna tofauti ya maisha ndani yako.
Okay? In Greek, life has three different words.
Katika Kigiriki hili neno la uzima lina maana tatu.
Okay?
Lina maelekezo matatu.
So there is bios. Bios.
Bios, I don't remember.
Bios.
Bios.
Yeah.
Bios.
Yes.
Haina tafsiri ya Kiswahili. I don't know.
Yeah, I will explain.
Bios, okay.
Yes.
Kwanza kuna bios
Yes. Bios is for everything that has life, something that can grow, can breathe.
ni inasimama baada ya kila kitu chochote ambacho kina uzima, kinapumua.
Okay? So, trees, yes.
Kama ni mmea au mtu,
Trees can grow and all that. They have a life.
ya kitu kina uzima.
Okay? So there is another word
Kuna neno lingine,
called suke. It's the life of the soul. You know, a person can think, can think and suke.
what's the word? Suke
Okay? It's the way where we get the word psychology and all those things like that.
ni neno ambayo neno saikolojia linatokana na hili neno.
Yeah, so it speaks about the life of the mind. You know, a person can think, you are conscious, you can make decisions like that.
Inazungumzia kwamba huyu mtu yuko hai, anaweza kafikiria, akawaza, akaamua.
So most of you got your PhDs using that one.
Na wengi wetu hapa mmepata shahada zenu kwa kutumia hali ya namna hiyo.
But you still did not have the life of God.
Lakini bado ulikuwa hauna maisha ya Mungu.
And then there is a different form of life called Zoe.
Na sasa kuna aina nyingi ya tofauti inaitwa Zoe.
So Zoe is the life of God.
Zoe ni uzima wa Mungu.
So God put that life within you when you became born again.
Mungu, wewe ulipozaliwa mara ya pili, Mungu aliweka uzima ndani yako.
This deeper form of life that is not normal to a person who is not born again.
Huu uzima ambao sio wa kawaida ni uzima wa ndani ambao mtu mwingine ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kufahamu.
Now, Jesus says, this eternal life is to know God and Jesus whom he sent.
Yesu amesema huu uzima wa milele ni kumfahamu Mungu na Yesu Kristo ambaye alimtuma.
And so we are saying knowing is such deep, intimate relationship that you know how he speaks. He speaks to you. You can respond to him. There is knowledge that comes by experience.
Kwa hiyo kumjua mtu inamaanisha akina sana.
Sio mtu. Okay?
Sorry.
Let's twende pole pole.
Let's go slow. Okay.
Yes. We are saying eternal life.
Tunasema uzima wa milele.
Jesus says it this way.
Yesu alisema hivi,
To know God
kumfahamu Mungu na kumfahamu Yesu,
and to know Jesus, that is eternal life.
huo ndio uzima wa milele.
It is a deeper form of life.
Ni uzima wa kina sana.
Yes. Uh-huh.
Asante.
Yes. So there Knowing Jesus.
Kuna kumfahamu Yesu,
This word know, remember it.
kumjua, ili neno kumjua,
I think in Swahili it's the same. They said Adam alimjua Eve.
Adam alimjua Hawa.
That does not mean he knew her name. Yeah?
Sio kwamba tu alimfahamu jina tu.
They were together and they produced a child because of knowing.
Walikutana pamoja mpaka wakazaa mtoto kwa sababu walijuana.
Okay?
Sawa?
So, sex was involved in that knowing.
Mahusiano ya kindoa yalitokea.
So when you say you know God, it means you know him deeply. You have gone deep into the heart of God.
Unaposema unamfahamu Mungu ni kwamba umeingia kwa kina kabisa cha ndani kumfahamu.
Yeah. Your relationship has grown to know him, the way he speaks.
Mahusiano yamekuwa kiasi kwamba unafahamu anavyosema.
And when you know God that way, eternal life fills your heart.
Utakapomfahamu Mungu kwa kiasi hicho, basi uzima utakujaa ndani yako.
That's why we encourage you, spend time alone with God.
Ndio maana tunakuhimiza uchukue muda pekee pamoja na Mungu.
Because when you do that, the life of God gets within you. It transforms you.
Ukifanya hivyo, uzima wa Mungu na kuingia ndani yako na kukubadilisha.
I hope you understand it.
Nafikiria mnanielewa.
So, a person who has this spirit of orphanhood,
Hivyo basi mtu ambaye ana hii roho ya uyatima
it stops him from getting to know God.
inamsimamisha, inamzuia kumfahamu Mungu.
All right, we have little time, so let's go ahead.
Muda wetu mdogo, hebu tuendelee.
Can you go to the origins of an orphan spirit and then so that we can... Now, all of us here,
Sisi wote hapa
in one way or the other, we have been wounded.
kwa njia moja au nyingine tumeumizwa,
And most of the wounding comes from the fathers that we had.
na tumeumizwa kutokana na baba zetu tuliokuwa nao.
Okay? So there are different types of fathers.
Kuna aina tofauti ya wababa.
Okay? So there is an absent father.
Kuna baba ambaye hakuwepo nyumbani,
This one is physically absent.
hakuwepo pale nyumbani.
There are some people,
Kuna baadhi ya watu
they are too busy for their own children.
wana shughuli nyingi sana kiasi kwamba wanakosa kuwa na watoto wao.
There is one pastor,
Kuna mchungaji mmoja
he was traveling so much,
alikuwa anasafiri sana kiasi kwamba
that one day when he came home, one of his children called him uncle.
siku moja aliporudi nyumbani, mtoto mmoja akamwambia mjomba.
His own child called the father uncle because they did not know that this one is our father.
Mtoto wake mwenyewe binafsi anamuita baba mjomba, kwa sababu alikuwa hawatambui kwamba huyu kweli ni baba yetu.
So he is a father truly, but he's absent from the lives of the children.
Kweli ni baba, lakini katika maisha ya watoto haonekani.
Okay? Another type of a father is a distant father.
Aina nyingine ya baba ni baba ambaye anaishi mbali.
No, this one is present
Huyu baba yupo kimwili, yupo,
physically, but emotionally he's not connected to the children.
lakini hajaunganika kihisia na watoto wake.
He's there in the house, but emotionally he's distant.
Yupo pale nyumbani, lakini yuko mbali,
He does not know what's happening in the lives of the children.
hajui kitu gani kinatokea katika maisha ya watoto wake.
Okay?
Sawa.
For me, my father was like this.
Hata mimi baba yangu alikuwa namna hii.
He was present at home, but he does not know much about us.
Alikuwepo pale nyumbani, lakini hakujua lolote kuhusu sisi.
Okay? He's a passive father.
Ni baba ambaye hafanyi kitu.
Pardon? Oh, it's okay. All right. Let's get to the other slide. All right. And then there is now an authoritarian father.
Sasa yupo baba anatoa amri kama askari.
Yeah, that's the good one. Yes. There are some fathers like that.
Kuna baba wa aina hiyo.
And all those things they are doing, they are changing your mind to look at God in a different way.
Mambo yote waliokutendea yanakupa mtazamo mmoja wa aina fulani kuhusu Mungu.
Okay? Another one is the abusive father.
Sasa kuna baba mwingine ni baba ambaye anawatendea vibaya watoto wake.
He Either speaks verbal abuse, he speaks badly to the children, calls them names.
Ni mkali sana kwa watoto wake, anawaita
Very bad names.
majina mabaya.
There is one of the leaders from Zambia.
Kuna kiongozi mmoja kule Zambia
He was raised by a mother who was not like a stepmother.
alilelewa na mama wa kambo.
So he said when that woman was bathing them when they were children,
Sasa alisema hivi, huyo mama alipokuwa anawaogesha walipokuwa wadogo,
she would knock his head.
alikuwa anawapiga kwenzi.
And she would say, look at this head, it has corners like that.
Hebu angalie kichwa kina kona, kina pembe sijui.
And you know, that man who was telling me, he was telling me those things when he was an old man.
Sasa huyu mtu alikuwa ananisimulia mambo haya, yeye sasa amekwisha kuwa mtu mzima.
And you could tell that those things broke his heart.
Na ungetambua kwamba haya mambo aliyotendewa na mamake wa kambo yalivunja moyo wake.
So verbal abuse, the things that you parents speak, be very careful.
Maneno mazito ambayo mnaongelea watoto wenu inabidi uwe mwangalifu.
I hope we don't have such a parent here
Nategemea hatuna mzazi wa aina hiyo mahali hapa
who calls his children umbwa. Hey, umbwa.
anaita watoto wake mbwa.
All right, and the other one, the last one, a manipulative father.
Na la mwisho ni baba anayewatendea mabaya watoto wake mwenyewe.
Now, all these things distort the image of the true God.
Haya mambo yote tuliyozungumzia yanaleta picha mbaya kwa kumwona Mungu.
And so what God is like is not all these types of fathers.
Mungu hafanani na aina ya hii ya wababa wa aina hii.
All right, now let's go to the scriptures, that which is our favorite scripture now, 1 John chapter 3, verse 1.
Hebu tukaangalie andiko letu muhimu la Yohana 3.
Waraka wa Yohane wa kwanza.
Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3
Yes. And verse 1.
na ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
See what manner of love
Tazameni ni pendo la namna gani
that the Father's given to us,
alilotupa Baba
that we should be called children of God.
kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Now, let me explain that.
Hebu nieleze hili.
You and I, all of us here, we are in rebellion to God.
Mimi na wewe, sisi sote tulimwasi Mungu.
We rebelled against him.
Tulimwasi.
We wanted to do our own things.
Tulitamani kufanya mambo yetu wenyewe.
We walked away from the Father.
Tulienda mbali na Mungu.
And if God wanted to punish man, he would have been just to do that.
Kama Mungu angetuadhibu basi ilikuwa halali atuadhibu.
But instead of doing that,
Lakini baada ya kufanya hivyo,
he paid with his own blood to redeem us.
Mungu alilipa kwa damu yake binafsi ili atukomboe.
And not just that, he made us his own children.
Sio hivyo basi tu, lakini akatufanya sisi watoto wake.
I mean, it would have been good to become the children of a president.
Unajua ingekuwa jambo jema uwe mtoto wa rais.
But now we are the children of the God, the creator of all the universe.
Lakini sisi ni watoto wa Mungu aliyeumba ulimwengu wote.
Now, that God that can take rebels and turn them to his own children is the one who is our Father.
Mungu ambaye anaweza kubadilisha waasi akawafanya watoto wake, huyo ndio baba yetu.
And so John is saying, behold, what man of love is this one?
Hapa Yohana anasema tazama ni pendo la namna gani kwetu,
That he could take slaves and turn them to his own children.
akawabadilisha watumwa akawafanya watoto wake binafsi.
That's the Father that we have.
Huyo ndio baba ambaye tunaye.
He loves us so deeply that much.
Anatupenda sisi kwa kina sana.
Hallelujah.
Amen.
God has fully accepted you.
Mungu amekukubali wewe kabisa.
Despite all the sin that you committed,
Licha ya zile dhambi ulizofanya,
God fully accepted you.
Mungu amekukubali kabisa.
When God forgives, He forgives completely.
Mungu akisamehe, anasamehe kabisa.
You see, if you don't believe these things,
Kama uyaamini haya mambo,
prophets are going to take the
fanya pesa sana kutoka kwako.
That's the reason why a person will leave this church and go somewhere else looking for answers. Because you don't believe that your prayers, God can answer them.
Ndio maana utaondoka hapa na kwenda kwenye makanisa mengine kwa sababu tu uamini kwamba Mungu anakupenda.
If the way God has done, all of us are on the level ground.
Unajua Mungu amefanyaje? Sisi wote tuko katika kiwango kimoja.
All of us can turn to God.
Sisi wote tunaweza kumwelekea Mungu.
You can go directly before God with confidence.
Unaweza kumwendea Mungu moja kwa moja kwa uhakika.
Because you are a child of God, created in His own image.
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wake.
God, that's what God wants, a relationship with you.
Ndicho kitu Mungu anachohitaji, mahusiano na wewe.
God took away the middleman between Him and you.
Mungu alitoa yule mtu wa kuja katikati yako wewe na Mungu.
Okay?
Sawa?
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Okay, now let's say it. I'm a child of God and that's what I am.
Hebu sema hivi, mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo.
The way you are saying it, you don't believe it.
Naona mnavyoongea ni kama vile hamwamini.
Hey, say it again.
Mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo.
No, let's say it again. Let's say it again. All right?
Mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo.
Amen.
Amen.
So that's the level of the love that God has for you.
Hicho ndio kina cha Mungu, upendo wa Mungu alionao kwako.
All right. Time is up.
Muda umepita.
Knowing the love of God is probably the most important thing that all of us will have to do.
Nadhani ni jambo la muhimu kufahamu kwamba Mungu anatupenda.
How the process will look like will be different.
Mchakato utakuwa tofauti,
But there is one thing which is common.
lakini jambo moja linafanana.
It is only God that can be able to touch our hearts and fulfill the deepest desires of our heart.
Ni Mungu tu ambaye anaweza kugusa mioyo yetu na kutimiliza mambo katika maisha yetu.
Your deepest need
Hitaji lako kubwa
will happen when you turn to God completely.
litatokea mara tu pale utakapomgeukia Mungu kabisa.
None of us should be an orphan here.
Hakuna miongoni mwetu mmoja ambaye atakuwa yatima.
Amen?
Amen.
All right, let us stand up.
Naomba tusimame.